Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaha, ma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza kabisa tunapenda kutanguliza shukurani zangu za dhati kwa watazamaji wote wa Africa TV, Waislamu na hata wale wasiokuwa Waislamu ambao kwa kila siku wanaifuatilia Africa TV. Kama mnavyojua, lengo la Africa TV ni kutoa elimu sahihi ya dini ya Kiislamu kwa kila Muislamu na kutoa ufahamu sahihi wa Uislamu kwa wale wasiokuwa Waislamu ili waufahamu Uislamu wetu ukoje. Tunashukuru au tunawashukuru watazamaji wetu sana kwa kutufuatilia na tunapata mrejesho mwingi kutoka kwao juu ya vipindi vyetu. Pale penye kasoro wanatukosoa, tunarekebisha, na pale ambapo tumefanya vizuri wanatupongeza, tunashukuru, tunapata nguvu ya kuweza kuendelea. Lakini moja katika mambo ambayo nimeyapata kutoka kwa vijana ni malalamiko ya baadhi ya watazamaji kwamba baada ya Ramadhani kiwango cha ufanisi kimeshuka. Kwa maana kwamba baadhi yenu ndugu zangu watazamaji wa Africa TV, mnaona kwamba sasa hivi kiwango chetu kiko chini kulingana na vile tulivyokuwa ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani. Ramadhani tulikuwa juu sana, mambo yalikwenda vizuri sana, vipindi vizuri, utaratibu mzuri, umakini. Lakini baada ya kumalizika Ramadhani umakini umeshuka kidogo. Hili jambo labda mimi majibu yangu kwenu, kwanza kabisa ni washukuru kwa mulahadha huo, kwa maana kwamba hayo ndio mambo ambayo tunahitaji kutoka kwenu, na tunashukuru sana kwa hilo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajaze kila la kheri, kwa sababu ufanisi huu tunaotafuta ndani ya Africa TV ni kwa maslahi yetu sote, sisi tunaoleta vipindi hivyo na nyinyi mnaovipokea. Na lengo kuu ni kuifahamu dini yetu na kufahamu namna kutekeleza ibada zetu ili tumridhishe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kila mmoja ana haki ya kusema, kila mmoja ana haki ya kutoa mawazo, kila mmoja ana haki ya kukosoa. Lakini kama mlivyofanya ukosoaji wa kistaarabu kama huu, tunawashukuru sana kwa hili. Lakini kwa sababu gani hali hii inatokea? Hali hii inatokea kwa sababu kama mnavyofahamu, vyombo vya habari vyote duniani vinaendeshwa kupitia matangazo. Lakini tatizo kubwa tunalolipata katika vyombo vya Kiislamu, nafikiri baadhi ya Waislamu hasa wafanyabiashara hawaviamini vyombo vyao. Kwa maana ni Waislamu wachache sana ambao wanakuwa tayari kutangaza biashara zao na TV za Kiislamu au na redio za Kiislamu au vyombo vya habari vya Kiislamu kwa ujumla wake. Kitu ambacho kinapelekea mapato ya vyombo hivi yanakuwa madogo sana kiasi ambacho hayawezi kukidhi mahitaji halisi ya uzalishaji wa vipindi bora ambavyo vinahitajika kufikishwa kwa watazamaji wetu. Kwa hiyo sisi kama Africa TV tunaweka nguvu kubwa juu ya kile kichache tunachokipata kwenye misimu ile maalum. Mfano, msimu wa Ramadhani ni msimu ambao tunaweka nguvu kubwa kabisa ya kile kitu ambacho tunakipata ili kuweza kutoa huduma nzuri, kwa sababu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tunajua Waislamu asilimia kubwa wanaelekea kwa Mola wao, wanahitaji mafundisho, wanahitaji maelekezo, wanahitaji kumwabudu Mola wao kwa uhakika. Kwa hiyo tunatumia na sisi nguvu kubwa kuleta mafundisho hayo kwa ndugu zetu watazamaji. Inapomalizika Ramadhani, tuna hema kidogo, tunakusanya tena nguvu kwa ajili ya msimu wa Hija. Na hapa tunapozungumza tuko katika maandalizi ya msimu wa Hija. Kwa hiyo hatuna uwezo wa moja kwa moja kufanya mtiririko ule uliopatikana Ramadhani kuwa mwaka mzima. Hata sisi wenyewe tunalitamani hilo, lakini bado nguvu ni ndogo. Wanasema Waarabu, al-ainu basira waliyadu qasira, macho yanaona mbali lakini mkono ni mfupi, haufiki kushika pale tunapopatarajia. Lakini kwa ushirikiano wenu, Insha Allah tutafika huko ambako mnakuhitaji au tunakuhitaji sote. Ushirikiano wenu unakujaje? Ushirikiano wenu ni kuendelea kutoa sadaka zenu, lakini pia kuwahimiza watu wengine, hasa wafanyabiashara, kuleta matangazo yao Africa TV, kwani wanapoleta matangazo yao Africa TV wanapata faida mara mbili, faida ya kibiashara, lakini pia faida ya thawabu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusapoti vyombo hivi vya Kiislamu ambavyo vinafanya kazi ya kuhudumia Uislamu. Kwa hiyo mimi naomba mtusaidie ndugu zangu watazamaji, mtusaidie hata kwa kutuelekeza tu, jamani mfanya biashara fulani, au kwa kuwahimiza wafanyabiashara, jamani fanyeni matangazo na Africa TV, kwa kila mtu ambacho anakiweza akifanye, ili tuweze kufikia katika lile lengo. Hili likifanyika sote kwa pamoja, insha Allah iko siku moja sote tutafurahi kwa kufika katika malengo tunayokusudia. Mimi nawaombea kila la kheri, Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awape moyo huo huo, msiache kutukosoa, msiache kutupongeza pale tunapofanya vizuri, ili tuweze kuboresha shughuli yetu hii. Lengo ni moja tu, lengo ni kupata mafundisho sahihi ya Uislamu wetu sote tuyajue, halafu kuyatekeleza ili mwisho tuweze kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tukaokoke na moto wa Jahannam, tuingie katika rehema ya Allah, tuipate pepo pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Africa TV2.
Hii TV nzuri Mola katutunukia, vipindi vyao vizuri vya dini ya Islamia. Hii TV nzuri Mola katutunukia, vipindi vyao vizuri vya dini ya Islamia.